Hata bibi ya Matiba alirepiwa na nani? Nani alipewa oda na serikali? Si ni Gachagua moja. Gachagua si mtu ya kuonea huruma.
Eyawa.
Apigwe kama ngoma ya haleluya, mimi I don't care. Kijana Uhuru Kenyatta Muigai, mtetezi wa wanyonge, mbunge mtarajiwa Embakasi Central 2027. Na mimi nataka kuzungumza kwa mambo ya jana na mambo ya ODM, sijui ODMB, ODMA, ODMZ. Ndugu zangu, Gachagua lazima ajue ya kwamba baba yake ambaye atamtawala hadi azikwe Central Kenya, Mlima Kenya, ni Uhuru Kenyatta Muigai. Haitawahi badilika. Huyu ndio Gachagua aliorganize. Huyu Gachagua moja. Huyu kuhangaisha Raila Odinga kupoteza maisha. Huyu Gachagua moja.
Eyawa.
Huyu ndio Gachagua moja ambaye William Ruto alisafiri kuenda Marekani, yeye akarauka saa 12 kwenye ofisi kupangia Raila namna atauliwa. Huyu ni Gachagua moja ambaye alirauka tena saa 11 kama William Ruto hayuko Kenya kuenda kunyang'anya mjane ambaye ni Mama Ngina shamba. Then unakuja hapa tutupigie kipindi, anataka unauliwa wewe, una nini unauliwa? Unauliwa, uko na makalio tupu, nini unauliwa? Gachagua anauliwa na nini? Ati Gachagua pia ameita vyombo za habari Munyoro, wanataka kuuliwa, wanakuwa una nini? Hauna kura, hauna wabunge, hauna lolote.
Hana nyota.
Una nini? Hati Ruto anataka sasa, Ruto anakuua ndio nini? Ruto apate nini? Ndugu zangu, Ruto ako busy kutafuta kura yake, then Gachagua anasema Ruto anataka ndio Ruto apate nini? Hiyo ndio swali nataka kuuliza Gachagua. Unauliwa ndio Mheshimiwa Rais William Ruto apate nini kwako kama Gachagua? Nitajie wabunge ngapi Gachagua kuna Central? Central wako na almost 70, 87 MPs. Lakini hauna hata moja. Sasa Ruto anakuwa juu ya nini? Unauliwa ndio Ruto apate nini? Ama unauliwa ndio serikali ya Kenya Kwanza ipate nini? Gachagua, nilikuonya mapema ya kwamba kipindi chako ambao umepanga muda mrefu inayuyuka kama utamu ya Big G. Hatimaye inafika. Kama Gachagua anaweza piga Othaya ambaye ni Nyeri, sasa Sambuze Nairobi atapigwa kama chapati, inabadilishwa kwa pani, isipendiliwa kana makofi kama kwao Othaya.
Atapinduliwa. Hey.
Ndugu zangu, mimi kama kuna mtu siwezi kumuonea huruma ni mkabila Gachagua, ni mkabila. Hiyo ni
Eyawa.
Kabisa.
kweli mambo. Leo unakuja hapa ati Gachagua atakuliwa, nani ataandamana? Kwa tuseme kwa bahati mbaya tu. Na mimi sitaka ulewe. So kile nataka kuambia Mheshimiwa William Ruto, ambia Mheshimiwa Onesimus Murkomen awachane na Gachagua. Gachagua ni debe tupu, hana lolote. Wacha Gachagua. Na hii pia tunamuonya akomeze siasa kanisani. Akileta siasa kanisani atakutana na tear gas.
Eyawa.
Hiyo msitubebe fala. Kama anataka kupiga siasa, jenga kanisa lake, afanye naye siasa kwa Munyoro. Yeye ndiye akuwe bishop, si bibi yake ni bishop. Ahubiri, akimaliza achukue microphone ya kufanya siasa ya one term.
Yeah.
Hii hatuwezi ruhusu. Kama Gachagua anataka amani Kenya, awachane na siasa kanisani. Aende aombewe, akimaliza ingie kwa gari lake nyumbani. Akitaka siasa aite rally. Mahali wanaume wanamenyana kule nje. But kama unaenda ile kipindi yako at every Sunday, ati Ruto ni mwizi. Ruto anaiba affordable housing wakati alikupea tenda neti. Mbona hukutuambia Ruto ni mwizi? Hati Ruto anatumia sijui Devic kutajirika. Wewe mwenyewe umetajirika hiyo serikali. Mimi ndugu zangu, kama Gachagua anaweza manage kuibia Uhuru Kenyatta ambaye ni tajiri, mimi maskini atanifanyia nini? Bwana, tuache siasa duni duni hapa. Gachagua si mtu ya kuonea huruma.
Eyawa.
Apigwe kama ngoma ya haleluya, mimi I don't care. Nini na lose? Tafuta wale wa Kikuyu original, tafuta hao ambao wakati Gachagua alikuwa DO, my friend, kuna watu walisuffer Mount Kenya kama hujui. Hata bibi ya Matiba alirepiwa na nani? Nani alipewa oda na serikali? Si ni Gachagua moja. Waje kubeba fala my friend. Matiba imehangaishwa na Moi. Nani alikuwa anahangaisha? Si Gachagua ndiye alikuwa anahangaisha kwa Matiba. Then sahi ati mimi ni Gema. My friend, Gema ni moja Mount Kenya. Kama unataka Mkikuyu original sasa mnasema Gema ni Mheshimiwa Maina Njenga. Huyu ndio wako na culture wa Kikuyu Central Kenya. Huyu photocopy. Hata mimi nashindwa Gachagua ni nani? Naona kama Gachagua alitoka Kongo na hii vita ya Kongo.
Kwa bahati mbaya akapatikana Kenya. So kwa hii bahati mbaya akapatikana Kenya, akajifundisha lugha ya Kikuyu. So anajaribu kublackmail wa Kikuyu, ati pia ni Gachagua ni Mkongo.
Eyawa.
Angalia sasa mavazi yake ni Congolese original. Mimi nataka mnifanyie research, mniletee Mkikuyu ni huyu Gachagua amesaidia from DO hadi mbunge hadi akuwe deputy president. Hakuna, hautawahi ona. Hajawahi saidia Mkikuyu mahali popote. Then Ruto anakuwa nini? Sasa Ruto awache kazi apange kuwa Gachagua ndiye apate nini? Sasa Ruto amekaa ofisini anaua Gachagua. Nini Gachagua kunai? Afadhali babu angeniambia anataka kuolewa na sasa afadhali ako na influence. Sasa Gachagua mwenye hana influence anataka kuolewa ndiye Ruto apate nini? Bwana, nataka kuambia Gachagua kipindi ambapo umecheza na Wakikuyu imeanza kujulikana. Unajua Gachagua alitolewa, alipewa sympathy. Wewe mtoto wetu, mtoto Gachagua akafura kichwa kama mandazi ya beki.
Eyawa.
Akafura kichwa. Mimi nilikuwa na Wakikuyu 7 million. Wakicheza mimi ndio my friend. Gachagua hata kura 500,000 hawezi kuletea meza 2027. Hawezi. Debe tupu. Akapika wabunge, kwanza akapigana Kimani Ichung'wah. Akapigana Moses Kuria. Muthoni wa Muchomba, Uhuru Kenyatta, Wamatangi, Irungu Kang'ata, Anne Waiguru. Wote akasambaratisha yote. Sasa Gachagua huyu moja, unataka kuniambia leo sasa Wakikuyu watamsikiza? Uhuru Kenyatta alikuwa ameshika Wakikuyu wote kama mayai. Yeye ameingia anatukana Uhuru Kenyatta. Sile ile siku Uhuru Kenyatta ana hand over power kwao. Wewe ulikuwa mwizi, ulipanga kuniua, ulitoa suruali mbele yangu, wewe ni mtu useless.
Eyawa.
Na huyu viongozi wamekaa chini. Uhuru Kenyatta akaangalia akasema, oh, nilikutoa suruali eh. Na huyu ni Ruto eh. Huyu Ruto nimefanya miaka 10 eh. Sioni kama mtatoboa. Si alitimuliwa miaka 2 tu ako nje. Sana tena anabweka tu. Si amewekwa nje. Kwa sababu hana siri, si mtu ya kuweka siri. Serikali inaitwa serikali, serikali. Na Gachagua hana break ya kuweka siri.
Eyawa.
Akatupwa nje. Mkipanga jama yenu asharopoka. Weka nje kwa WhatsApp ya group ya State House. Ndiye akajua oh, kumbe naenda. Kidogo kidogo helicopter nyang'anya. Sai na bado. Kwanza sisi wananchi tuko na grudge kushinda kila mtu hii Kenya. Jambo la Wajaluo. Oh, ODM B, ODM, my friend, ODM ni moja. Na kama hutaki ODM ya Oburu Odinga, tafuta chama yako.
Eyawa.
Sasa Oburu atafuta vijana ambao hawana malekeo. Mtu pia anakuja hapa ati kama Oburu hata tafuta Winnie. Winnie ana nini ya kutafutiwa? Ana nini? Hana nyumba, hana mume.
Ana bwana.
Sasa Oburu anitafutie nini?
Anakulwa na baridi.
Bwana, wewe mchoko chako na wazee, wewe ulizaliwa na kijana. Ama wewe hauna baba. Unapata kijana ati tumechoka na wazee. Kwani baba yake ni under 18? Ati tumechoka na wazee na wewe pia unaenda kuzeeka hapa mbele. Mtoto wako pia atakawaambia tumechoka na wazee. Bwana, mimi nataka kuambia, unaona timu ya kina Winnie na wengine haiwezi saidia mwananchi, nataka kuambia for free. Haiwezi. Kama hutaweza kusaidia kama ni mbunge, mwingine anaweza kusaidia kama ni governor. Sasa anakuambia saa hii ndiye nikikuwa pale mbele wapi?
Nasanganya
ODM ni moja. Oburu Odinga. Kama hutaki usikanyage Luo na ODM. Hiyo tumekuambia for free. Hiyo tumekuambia.
kabisa.
Hiyo hatukuambii. Na NDC ni sisi. Hatukuambii. ODM ni moja. Kama huwezi kunamia Oburu Odinga, tafuta chama yako, si ODM nyingine. Na hii Nairobi tunakimbizana nyinyi 2027 hadi Luo Nyanza. Mmetupia muda mrefu. Muende kwa meza share yenu. Sisi tuko wapi? Oburu ana share yako kulia Mjaluo.
Eyawa.
Amekula ya kutosha. Yeye sana angalia jinsi Mjaluo atasaidika. Then wapafu mwingine wameweka kona hadi ODM. My friend, tutapimana 2027. Najua hamuna pesa nyinyi sitinji. Hili kitu ya kwanza. Mnataka kututumia sisi. Hakuna. Sasa tumejanjaruka. Hatueni sisi ni vijana, vijana gani? Vijana umetusaidia na nini? Kenya Oburu naona hatupande minara, huwezi ona. Wewe kijana.
Eyawa.
Hey.
Huwezi. Ati ODM nipewe. Upeleke wapi? Hiyo ODM upeleke wapi? Kama hii kidogo umepewa ndio hujatusaidia. Sasa ODM pewe upeleke wapi? Nakwambia kuna watu kwa hiyo ODM wakipata cheo tutapigwa vichwa risasi. Hii si wadanganyi. Pia kuna wengine wataka governor. Ukipea hiyo kitu ya governor, mjukuu atalala kwake. Apige tu kidogo, nilete kichwa mjukuu.
Eyawa.
Hey.
Hatuwezi kukuchagua.
Wakora hao.
Bwana hatuwezi kudanganywa, tudanganyana hapa. Kama hii kidogo tunahangaishwa. So mwingine akikuwa governor je? Akuwe president. Mjukuu atalala kwake. Hawezi. Wewe mjukuu ananipinga, anapingaje?
My friend, behave. Kama unataka kiti kubwa, behave kama hiyo kiti. But kama unataka kiti na una behave kama mtoto. Mimi kuna watu siwezi pigia kura. Hata sisi ni vijana, naangalia kijana. Ndio mimi nihangaishwe mjukuu. Mimi nihangaishwe kama mjukuu. Kwa sababu ni kijana mwenzangu. Nitakwama na wazee. Mambo ya gavana Nairobi. Na hii narudia na nitarudia. Mimi si mtu ya UDA. But kutoa Sakaja Nairobi kwa wale wanafikiri wewe kijana ni ngumu. Ni ngumu ndugu yangu, ni ngumu.
Eyawa.
Ni ngumu.
Hapo ni kweli.
Hiyo ni haki yako kusupport kijana mwenzako. Sakaja pia ni kijana. Bwana, shilingi 5 ya chakula. Uende waambie mama ya Kibera, Kariobangi, Kariadudu, Korogocho, awache Sakaja, achague Kisungu mtoto wetu.
Lunch.
Mtoto wenu atapoteza kiti.
Lunch.
Na mwambie mtoto wenu achague. Kama anataka president aende kwa president. Akitaka party leader aende party leader. Huwezi tafuta viti zote. Ndugu yangu, sisi kama bunge la mwananchi, hapo ni Sakaja alikuja kabla hii miti kadi. Na tunamwambia for now tuna work na Johnson Sakaja ndio governor wa Nairobi. Sakaja kuna vitu tunaweza hesabu. Tap to it. We unataka governor umefanya nini? Kipindi cha kazi. Tunapanga kazi mbele. Kama sasa ndio huwezi kutupanga, hiyo mbele tunapanga wapi? Na uko ofisi saa hii. Mbele unatupanga wapi?
Akiwa mbinguni.
Wacha ni uongo my friend. Tunafanya na Sakaja ndio governor. Uchaguzi inakuja na tunasimama na yule mtu ambaye ana maendeleo.
Ochier thoro.
Mimi mambo ya uongo uongo hapa kuna. Mimi kama rais wa Jacaranda nasema nafanya kazi na Sakaja.
Chake girumo.
Sakaja analisha watoto wetu Nairobi. Wewe pia leta sera yako. Ati tupange kazi mbele mjukuu hakuna, tunapanga saa hii. Mbele utajuaje nitakufa njaa nifike mbele?
Oda wuoyo.
Ningoje kupanga kazi. My friend, tunafanya kazi na Johnson Sakaja. Sakaja tumekualika rasmi bunge la mwananchi Jacaranda. Hakuna mtu atakuhusia uoga. Wewe ndiye rais wa kaunti na wewe ndio kiongozi wa Nairobi. Na wasipojipanga Sakaja atashinda wao na milioni 1 extra. Hiyo ndio kweli. Ati Sakaja ni mwizi, wewe umeiba ngapi? Eh? Ndio Sakaja ni mwizi, wewe hata mimi ni mwizi mjukuu.
Eyawa.
Wewe umeiba ngapi? Wewe Sakaja ni mwizi, town ni chafu, wewe umeosha town kiasi gani? Wacha bwana. The governor Nairobi ni Arthur Johnson Sakaja. Ya mwisho Luo Nyanza, Oburu na pia Raymond Omolo. Kama iko tafuta mahali ya kuenda. Oburu akitaka msaidizi, Raymond ako karibu. Huwezi kutuambia na njaa ati wewe unataka kutupanga. The only man right now ambaye anaweza kutusikiza kwa Luo Nyanza kwa vijana ni Daktari Wuoka Nyipir Raymond Omolo Super PS. Na sababu zake wamama wamepangwa. Sasa kuna wamama ukienda kwa rali Wajaluo wako busy, wamepangwa na Omolo.
Mpaka wa baba wajane wanasaidia.
Wote wanasaidika.
Wewe ni mjane, saidiwe.
Wote wamepangwa. Then mtu anatuambia ati Omolo anataka kuniua. Sasa nashindwa. Hadi Omolo awache kazi yake auwe mtu mmoja. Surely. Unajua kuna kipindi, kuna siasa watu tumechezewa Jaluo, ati Omolo alikuwa ananipangia anipige.
Akukule.
Ndiyo hapo Omolo apate nini? Bwana, Raymond Omolo sio rika ya wengine.
Eyawa.
Omolo ndio kiongozi ambaye Oburu akitoka tunashika. Wacha kutubebea ufala. Sasa tuko na akili na tuko na maji na tunaona. Usipotusaidia, simama kwa maendeleo yako. Omolo tunasimama kwa sababu wamama, wajane, vijana wamepewa kazi. Si lazima tutangaze. Mimi nikisaidiwa tena kwa mtandao, nilisaidia mjukuu. Anapiga kelele Jacaranda, si ndio message nilimsaidia. Itumewajua raundi. My friend, let us focus, we are youth from Luo Nyanza. Oburu na Rei. Sioni mingine. Pengine wamepewa kazi hapa kidogo kidogo ya finance, ya juu ya nini, wanakula tu na warembo. Hiyo sitasahau kuambia. Hiyo ni kweli ya mambo.
Ongea.
Sitima iko Luo Nyanza Wandayi. Bila kuweka sitima 2027 Ruto na kutupa nyumbani, Wandayi bila kutupea pesa.
Eyawa. Agiza bado iko.
My friend, nyumbani. Umeweka nani? Naitwa nani? Makamu. Makamu anauza broadband, hakuna matokeo. Kwa sababu Wandayi amekalia sitima, hakuna sitima. Wa huyu wa finance amekalia finance. So hata kusema broad base surely. Hata wanasema so nyinyi ndio unakula broad base. So tumejua kwamba Oburu ODM. PS na vijana. So wewe ukijipanga sijui na mina hii, my friend, Nairobi itakuwa ngumu 2027 kama kwenda mbinguni na baskeli. Asante sana, Mungu abariki.